Zao zimelegalega, lakini sisi Mungu ametujalia tumekuwa hapa leo tukiwa na afya pamoja na changamoto tulizonazo nyingine nyingi, lakini Mungu ametupa afya, tunamshukuru sana Mungu. Jambo la pili, tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuamua kuuleta huu mradi hapa kwetu jimbo la Kawe, na hasa hasa kwenye kata ya Kunduchi, kata ya Kawe, kata ya Wazo na Mbezi Juu. Ni mahala ambapo mradi huu unatekelezwa pilot, ili ukifanikiwa yamkini mradi huu uendelee sehemu nyingi Tanzania. Sasa lengo la mkutano huu ni nini hasa? Kwa nini tumekusanyika hapa? Lengo la mkutano huu ni kufanya mradi huu uwe kwa ulaini. Sasa sijajua kama niko sehemu sio yenyewe au ni kufanya mradi huu uende kwa ulaini. Mradi ambao unahusu kuingia kwenye nyumba za watu, mradi unaohusu kuchimba maeneo ya watu, mradi unaohusu nyumba hii au nyumba ile, kiwanja hiki au kiwanja kile cha mtu anayemiliki kihalali kuchokonolewa na watu kuingia ndani. Ni mradi ambao unahitaji kutekelezwa kwa maelewano kati ya mtekelezaji kwa maana ya mkandarasi pamoja na sisi wananchi ambao mradi huu unatekelezwa kwetu. Sasa niuelezee kidogo mradi. Hawa wataalamu wanaelezea kwa lugha ya kitaalamu sana. Assumption zao ni kwamba sisi wananchi tumesoma kama wao. Yao kwamba wananchi tumesoma kama wao. Kwa hiyo wanatumia lugha ya kitaalamu kuelezea mradi wakiassume kwamba tunawaelewa kama wao wanavyouelewa mradi. Mradi huu kimsingi ni wa kutoa uchafu kwenye majumba ya watu na kupeleka kule uchafu unakotakiwa kupelekwa. Kwa kawaida unapokuwa na choo kwa mfano, unachimba shimo lako septic tank na soak away, ile shimo la kwanza na hilo shimo la pili. Kwa kawaida mnapolitumia hilo shimo kwa maana ya maji ya bafuni, maji yanayotokana na uchafu, kila baada ya muda fulani mnaleta lori la kunyonya huo uchafu kwenda kumwaga mahali, na hilo lori unalilipa kwa kawaida hapo unalipa 200,000, 150,000 kila baada ya miezi miwili au miezi mitatu. Ndivyo tunavyofanya. Mradi huu wenyewe unatengeneza mfumo sasa, badala ya wewe kuwa unaleta lori la kuwa linanyonya uchafu kila baada ya miezi mitatu, wanatengeneza mfumo kwamba ule uchafu wako unaotoka kwenye maji machafu ama ya kuoga ama ya choo ama uchafu wowote unaingia kwenye mfumo moja kwa moja, unasafiri kwenda mahali ambako una discharge kwenda kule. Kwa hiyo automatically wewe mwananchi hutakuwa na gharama ya kukodisha lori kwa ajili ya kunyonya uchafu wa nyumba yako, unakuwa unaondoka wenyewe automatically. Kwa hiyo kuna saving fulani, kuna pesa fulani ambayo ulitakiwa utumie kwa ajili ya kunyonya maji. Tayari hawa watakuwa wametusaidia kuondoa uchafu uende moja kwa moja kwenye sewage system bila sisi kulipa hiyo hela ya kila mwezi ya kulipia huo uchafu. Jambo hilo ni baya au zuri? Si ndio jamani? Jambo hilo lenyewe ni zuri. Jambo la pili, tunapokuwa tuna maji yametuama kila mahali nyumbani, inaongeza mazalia ya mbu. Kunakuwa na mahali ambapo mbu wanaleta mazalia, kuna harufu mbaya, kuna uchafu. Lakini mradi huu utasaidia kuyaondoa haya maji kwenye majumba zetu yasituame. Jambo la pili, dunia inakabiliwa na uhaba wa maji. Maji hayo unayoyatumia nyumbani kwako yanatoka Ruvu chini, yanasafiri kilomita za kutosha mpaka unakuja kuyaoga, yanamwagika chini, yanakwenda baharini. Kwa sasa serikali inafanya mpango haya maji yanayotoka Ruvu chini badala ya kwenda kupotea baharini tuyatengeneze ili tuyatumie tena. Ndiyo hii mashine ambayo mtaalamu amesema inakuwepo mashine, hii mashine ya kibiolojia inayovunja vunja huo uchafu na kuyabadilisha hayo maji yanakuwa maji safi yenye uwezo wa kutumika tena, unaweza hata ukanywa haya maji. Hatusemi kwamba tutakuwa tunakunywa hayo maji, lakini aina ya usafi unaofanyika Maji haya yanaweza kutumika. Hili ni jambo zuri, itatusaidia kuokoa maji na kuokoa kupump maji mengi ambayo yanapotea. Hii ni jambo zuri. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana ni huo mfumo sasa wa usafirishaji wa hayo maji. Unasafirishwa moja kwa moja, yamekusanywa kwenye maeneo yetu haya, kwenye nyumba za watu, kwenye mabafu ya watu, kwenye vyoo vya watu, mahala wanaoga, mahala wanafua, mahala wanaosha magari. Maji yote yanasafiri kwa pamoja. Itasaidia kuleta usafi wa mji. Na kwa siku zijazo, Kunduchi yetu na Wazo yetu na Mbezi Juu pamoja na Kawe inaweza kuwa miji misafi sana kwa sababu hiyo. Huo ndio hasa maana ya mradi. Mradi huu zimekopwa pesa World Bank shilingi bilioni 65, milioni 65 dola, milioni 65 dola. Ukiibadilisha kwa hela ya Tanzania exchange rate ya leo utapata bilioni 163 za Kitanzania. Kwa hiyo mradi huu kwa pesa ya Kitanzania ni bilioni 163 za Kitanzania. Ni fedha nyingi sana. Na kwa wingi wa fedha hii ni mkopo, tumekopeshwa. Mimi sitaki kuingilia waliotukopesha wanataka nini na wanapata faida gani kutukopesha tubebe uchafu wetu. Hayo ni mambo ya baadaye sana, wakubwa wanajua. Lakini kwamba tumekopeshwa, tumekopeshwa ili kwamba tuweze kutengeneza hii project, na ina matoleo. Tunaanza leo, inaingia kwenye kata ya Kawe, kata ya Kunduchi, lakini wanatoa matoleo yanatoka kwenda kupokea uchafu unaotoka kata ya Wazo, Salasala, ili kwamba project hii ikifaulu itasaidia jiji la Dar es Salaam, badala ya kunyonya magari na kubeba magari, magari mengine yanapokuwa yamenyonya uchafu yanadondosha barabarani, unakuta barabara yote inanuka uchafu wa chooni. Sasa hii itasaidia sana kufanya miji yetu iwe smart. Hii ni jambo zuri ndugu zangu, na ni hatua mojawapo ambayo kwa kweli kama wananchi wa jimbo letu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesaidia mradi huu uanzie kwetu. Naomba tumpigie makofi kwa kweli, kwa sababu angeamua uanzie sehemu nyingine, lakini ameamua uanzie sehemu kwetu. Ni jambo zuri. Lakini sasa ile connectivity, ule mtandao wa haya mabomba ni kama kilomita 101 kama alivyosema ndugu yangu, na sasa hivi wameshafanya tayari kilomita 12. Sasa kwa nini wameamua kufanya hiki kikao? Wameamua kufanya hiki kikao ili pasije kutokea friction, msuguano, kutokuelewana kati ya wananchi na utekelezaji wa mradi. Mkawaona watu wanachimba tu, wanachimba tu, wanachimba tu, wanachimba, wanabomoa, wanaingia ndani ya nyumba ya mtu, wanaangalia chooni, choo cha mtu. Sasa itatokea friction. Mkutano huu umelenga kwamba wananchi muelewe, ili mtakapowaona wanapita pita kwenye mitaa yetu kule, mjue kwamba wanafanya lile jambo la kutusaidia sisi. Hiyo ndio lengo la hicho kikao. Mnapowaona hawa vijana waliovaa reflectors na wataalamu wengine, si adui, ni vijana wetu ambao wanatekeleza huu mradi. Tuwape ushirikiano, tuzungumze nao vizuri, tuwaelekeze ndani ya majumba yetu kuna nini, ili waweze kuifanya hiyo kazi barabara. Lengo la pili, mradi huu haubomoi nyumba za mtu. Hapa yatatokea mambo kusema jamani kuna fidia, hawabomoi nyumba ya mtu. Hakuna sehemu ambapo mtu atalazimika nyumba yake ibomolewe ili kupisha mradi. Kwa hiyo wamejitahidi sana kwenye design yao kujaribu kukwepa nyumba za watu ili isije ikatokea kuna nyumba au kuna kibanda au kuna jambo ambalo inahitaji kubomolewa ili mradi upite. Wamejitahidi sana sana. Na kwenye eneo ambalo itakuwepo huu mtambo sasa wa kuchakata, mtambo huu utakuwa umefunikwa vizuri. Ni mtambo mkubwa. Bahati nzuri mimi nilipokuwa kule California umejengwa mtambo huu, niliwahi kwenda kuona. Ni mtambo mzuri. Uchafu wote wa chooni unapoingia, Marekani wanafanya, wanapanda bacteria, wana break down huo uchafu wa chooni, inakuwa ni maji safi, yanarudi kwenye nyumba za watu tena. Ni maji mazuri kabisa, wanakunywa kabisa. Ni swala la kisayansi. Nchi zilizoendelea, wewe unawaza hivyo kwamba ni uchafu, lakini uchafu ni nini? Kumbuka uchafu ule unatoka tumboni, unawaza hivyo. Hata hapo ulipokaa una mwingine tumboni.
Kila mtu anao tumboni hapa sasa hivi. Ukiwa tumboni hauiti uchafu, ukitoka tu wewe mwenyewe uliyeutoa unakimbia. Hiyo ndiyo siri ambayo Mungu katupa ya ajabu. It looks dirty when it is out of our stomach. As soon as it comes out, tunasema kuna kinyesi. Lakini umetembea nacho wiki nzima, siku nzima, kimo ndani ya tumbo. Kwa hiyo ni mtazamo tu. Kwa hiyo utasaidia sana. Pale juu wanafunika. Panapofunikwa pale juu huwezi kujua kwamba kuna shimo linalochakata mambo haya. Mnaweza kiwanja cha kucheza mpira hapo juu. Mnacheza mpira, mnacheza rede, mnaendelea na kazi zenu. Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa ambalo linafaa na linaweza likatusaidia sisi na wananchi wetu. Sasa kwa maneno machache hayo nitaka sasa niwaonyeshe ndugu zangu kwamba tuwape ushirikiano. Wanafanya kazi yetu, tuwaongoze, tuwasikilize. Sijajua kwenye social responsibilities wana nini. Nakumbuka mwanzoni sana wakati tunawaza mradi huu tuliongea kwamba wakati watekeleza mradi huu watujengee angalau zahanati. Wakati wanatekeleza mradi huu hii bilioni 163 angalau basi uweke kazahanati mahali. Sijajua kama waliweka into consideration, lakini mimi kama mbunge ningependa angalau huyu mkandarasi aliyetekeleza mradi huu angalau kazahanati hata kauongo na kweli mahali watu wangefaidi wakamkumbuka naye siku zijazo. Hili si wajibu wao kufanya hivyo. Wanafanya hivyo kwa raha yao na kwa ajili ya kujenga mahusiano na wananchi, ili siku nyingine mwenye kandarasi akipata kandarasi wananchi wamfurahie, lakini si wajibu wake kufanya hivyo. Baada ya maneno haya, ndugu zangu, nimezungumza sababu ya mkutano, gharama ya mradi, sababu ya kwa nini tuko hapa na connection mpaka leo.
Oya, hey, oi.
Kama alivyosema ndugu yangu Engineer Chonjo, wataconnect kwenye destination 11,488. Maana yake nyumba zote hizi zitakuwa kwenye connection hizo zote na haulipi chochote ili uunganishiwe. Je, wakati wa hiyo huduma sasa unatumia uchafu wako unaondolewa, je, kuna malipo? Utakuwa unalipa kwa mwezi? Mpaka sasa hivi kuna kachaji fulani huwa tunalipa tunapolipia maji ya DAWASA, kachaji kama mle mle ndani, na hata kwenye mradi huu itaendelea vile vile. Unapolipia maji kuna kachaji fulani kama mle ndani kwa ajili ya maji taka. Kwa hiyo itakusaidia sana wewe, badala ya kukusanya shilingi 100,000 au 200,000 au 150,000 kulipia lori la uchafu, kunakuwa na kachaji kadogo sana unakalipia kupitia maji. Na hayo ndiyo maendeleo ambayo Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ameruhusu tufanye experiment kwenye jimbo letu na hasa kwenye kata hizi husika. Baada ya maneno hayo, ndugu zangu, nawashukuruni sana. Tutaruhusu sasa baadaye kama wananchi mna maswali, mna mjadala, mnahitaji kupata uelewa, ili wataalamu walio hapa sasa watakuwa na uwezo wa kuyajibu maswali yenu. Hatimaye tuanze kwa pamoja and then we can move together. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Nirudishe sasa kwa moderator wetu ili aendelee na wananchi. Kama kuna maswali au mnahitaji uelewa zaidi, basi tutaruhusu hayo maswali na tutaendelea kuwapa uelewa. Na